Naam, karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukirejelea taarifa kuhusiana na mafuriko ni kwa Rais William Ruto amesema kundi la pamoja la mashirika mbalimbali likijumuisha vyombo vyote vya usalama likiwemo jeshi la taifa litahusika katika kuwahamisha Wakenya wanaoishi kwenye maeneo hatari ya mafuriko. Rais ambaye amezuru eneo la mkasa wa Mai Mahiu kuzifariji familia zilizoathirika na mafuriko ya Jumatatu ametoa wito kwa familia zinazoishi maeneo hatari kuhamia maeneo salama kuepusha maafa. Rais alisema uorodheshaji wa maeneo yenye hatari ya maporomoko na mafuriko umeonyesha baadhi ya Wakenya wangali katika hatari.
Akizungumza katika shule ya sekondari ya wasichana ya Ngea iliyoko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru, wakati alipowazuru waathiriwa wa mafuriko, Rais William Ruto alisema taifa limepoteza zaidi ya watu 170 mkasa wa Mai Mahiu ukiwa hivi karibuni.
Vijana wetu wa shirika la National Youth Service kuja kusaidiana na askari wetu hapa kutafuta miili ama search and rescue, na wamefanya kazi kubwa, lakini mahali imefika, naona sasa nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana.
Ruto alitoa hakikisho kuwa serikali itatoa msaada kwa waathiriwa ikiwa ni pamoja na malipo ya ada za matibabu, gharama za mazishi, kutoa makazi ya muda kwa waathiriwa pamoja na ujenzi wa makazi mapya.
There is already a lot of precipitation in many places, and therefore we are going to be asking citizens to move away from many areas that pose a danger to their security.
Ruto aliwaagiza wanaoishi kwenye maeneo yaliyo karibu na mito kuondoka, akisema serikali itawasaidia kuhamia sehemu salama. Aliongeza kuwa wale walioathiriwa na mafuriko watapewa kipaumbele katika orodha ya mpango wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Aidha, Ruto alisema serikali itaanzisha kituo maalum cha kutoa huduma ndiposa waathiriwa wa mafuriko wapate upya vyeti vyao vilivyopotea miongoni mwa vyeti vya kuzaliwa, vitambulisho na hati miliki. Mapema hii leo Ruto aliongoza mkutano maalum wa baraza la mawaziri katika ikulu hapa Nairobi. Ajenda ya mkutano huo ilihusu mikakati ya kukabiliana na janga la mafuriko nchini, mabadiliko ya tabia nchi, miongoni mwa masuala mengine. Khalid Abdullahi, Darubini.